Hatupongezi muuaji aliyetuua, tuko msibani hapa. We should tell them the truth that guys, nchi hii sio maskini, ni kwa sababu tuna watu ambao hawana uthubutu, hawana utayari, hawana ubunifu na mbingwa wa mikakati iliyoshindwa. Ndio maana Sauti ya Umma tunasimama kama Watanzania. Kuna mtu anakaa bungeni anasinzia tu na kutafuna mishikaki, anaondoka na milioni 200. Baba yako miaka 40 anapewa milioni 18, haitoshi hata kununua bajaji. Wanachompa sana sana ni imtoshe kununua vidonge vya kisukari afe taratibu. Alafu nasema I don't have any cause to demonstrate. Wewe utakuwa kilaza wa ajabu kabisa. Leo hii kwenye taifa letu, tozo kwenye simu, tozo kwenye simu. Tumetumia mamilioni ya kodi ya Watanzania kuweka mikonga, kuweka nini, tozo kwenye simu. Nani amebaki salama? Mkulima unalima mazao, mtu hajawahi kulima, hajui shamba linashikwaje, yuko kwenye chumba kama hichi anatafuna korosho na sharubati, ndio anayepanga wakulima wakauze wapi. Who is safe? Who is safe in this country? Ni kuteka watu na kuiba uchaguzi. That's the only thing anaweza kafanya kwenye taifa hili. Ogopa unakuwa na mawaziri wote wanajigeuza kuwa mabepari uchwara, wanaenda kumiliki mabasi na maduka na saluni, hawasimamii fursa za nchi. Unakabidhi rasilimali, opportunity za ajira, opportunity za future ya nchi mikononi mwa wageni, and you think the nation is safe. Ndugu zangu, nikitaka kuongea nitapanda mpaka juu ya. This is not a walk in the park. We are pissing, we are crying, we have pain in us. Bora mtusikilize, tutaomba na sisi tutakuwa tayari mstari wa mbele kabisa, front line, kuanza kuzungumza lugha ambayo mkandamizaji ataielewa bila kupata ufafanuzi. Mungu ibariki Tanganyika, Mungu ibariki Zanzibar.